Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za Dira ya Wiki, ikiwa ni awamu ya Darubini ya Siasa. Tumekuuliza kwa maoni yako, unadhani mikakati, ziara za Raila Odinga ni kwa manufaa ya nani? Yake, ya taifa au ya Rais Uhuru Kenyatta? Ole Mwenda anasema ni kwa manufaa ya nchi. Hivi karibuni utapata wawekezaji wengi wakija humu nchini na vijana wengi watapata kazi. Baba aitwe baba. Ehe. Kefe Innocent anasema uwakilishi wa taifa, wanaosema ni wake binafsi ni wale wafuasi wa Jubilee wasiopendelea ushirikiano wa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Ehe. Stephen Osoro anasema angekuwa anajihusisha na habari za aliyemwapisha angekuwa afadhali. Moses Bundi Gwantai anasema vitu vingi vimefanyika baada ya hiyo handshake na tunaunga mkono. Na nafikiria kwa maoni yangu Kenya itafaidika hata zaidi. Said Mwangangi anasema hii ni kwa manufaa yake tu, sidhani kama kuna chochote cha muhimu Kenya na Wakenya tutafaidika nacho kutokana na kutangatanga na kuzurura zurura kwa Raila, madamu Raila mwenyewe ndiye na alitumia jina Kenya kwa sababu zake tu. Adwar Felix anasema juhudi hizi ni kwa minajili ya nchi ya Kenya. Picha iliyotokea kwenye kualikwa kwa kule India ni ishara kuwa alinuia kuwakilisha matakwa ya Wakenya. Ehe. Joseph Kithiole anasema kwamba huyu mzee ni ishara ya umoja sawa na Rais Uhuru Kenyatta, na tunakubali na kuunga mkono ile handshake kwa sababu tunaona kwamba italeta manufaa makubwa humo nchini. Na mwingine labda mke mkuu anasema ni ziara za kijamii. Na Small Axe anasema mimi kile ambacho kinaniridhisha ni kwamba tuko na amani, hatuna watu wanaopigana mitaani. Wakili, nilikukatiza tulipokuwa tukiingia mapumzikoni. Ulisema hatuwezi kuelewa hizi ziara zimetokamana na nini au walikubaliana nini wakati wa ile handshake. Ni kitendawili ambacho hatuwezi kukitegua kwa hivi sasa.
Naam, ni kweli.
Lakini haswa anayostahili kwenda mikutano kama hiyo, au ni sawa yeye kama Raila Odinga kwenda kuwakilisha taifa katika mikutano kama hiyo, ama jukumu hilo linastahili kuwa na nani?
Kwa kawaida kuna itifaki ya serikali, utaratibu kwamba mdogo wake Rais Kenyatta ni William Ruto. Kwa hivyo iwapo kuna shughuli inayohusu rais na hawezi kuwa ni mwenye kwenda, itifaki ya serikali inasema kwamba lazima mdogo wake ndio mwenye kwenda, lakini pia kuna uwezekano anaweza kumtuma waziri yeyote. Kuna huo uwezekano, na pia kuna uwezekano kwamba Rais Kenyatta aweza kumtuma yeyote anayetaka. Ndio maana unakuta kuna wale watu fulani ambao wanateuliwa lakini hawana nyadhifa maalum wanazozitekeleza, ministers without portfolio katika ile lugha nyingine. Mheshimiwa Tuju ukikumbuka alipewa kiti kama CS, lakini hana wadhifa maalum na wakati rais anataka anaweza kumpa shughuli fulani. Kwa hivyo kisha kuna zile zinaitwa ambassador at large, roving ambassador katika lugha za Kimombo. Kuna uwezekano kwamba Rais Kenyatta anaweza kumteua Mheshimiwa Raila awe ni balozi anayewakilisha serikali katika masuala ambayo Mheshimiwa Raila ana uzoefu na ana hadhi ya kutosha, kama vile alivyoenda kule Sudani ya Kusini. Kwa hivyo hamna makosa kwake Rais Kenyatta kuwa ni mwenye kumteua Raila Odinga au awaye mwingine yeyote kufanya shughuli kama hizo. Na ikumbuke kwamba katika hii handshake walisema kwamba haja yao ni kuwaleta Wakenya pamoja, na viongozi wakiletwa pamoja ndivyo Wakenya wanaletwa pamoja. Kwa hivyo hakuna ubaya, isipokuwa ambalo nafikiri tutazungumzia sasa ni mbona yasiwekwe bayana, tujue kwamba Mheshimiwa Raila sasa yofanya kazi na Mheshimiwa Kenyatta, kwa sababu katiba inasema kwamba Kenya sharti iwe na upinzani. Na hatuwezi kuwa na kiongozi wa upinzani ambaye mguu mmoja umo serikalini na mwingine uko katika upinzani. Yafaa wananasa waliosalia sasa, Mheshimiwa Mudavadi na wengine wawe tuwajua kwamba sasa wao ndio viongozi wa upinzani. Kwa hivyo hilo tu ndio linalotuzuzua sisi tukisema kwamba Raila Odinga hawezi kuwa ni awe serikalini na mguu mwingine uwe ni katika upinzani.
Na kidogo nitarudi kwako tumshirikishe Omari pia. Omari, katika swala hili unadhani kuwepo usiri mkubwa katika wadhifa ambao amepewa Raila Odinga au uwakilishi wake huko katika misingi gani? Ndio swala ambalo limeibua tetesi hizi kwamba huenda naibu rais William Ruto ametemwa kwa kuwa wengi wanatarajia kwamba ndiye angewakilisha taifa katika ziara kama hizi. Je, unadhani usiri huu unatokana na nini? Na mbona haijawekwa bayana, haijulikane ni nini anachokwenda kufanya Raila Odinga?
Naam.
Katika katiba kipengele cha 10 kinachoeleza ni vipi tawala za taifa zinafaa kuendelezwa, moja ya kipengele muhimu ni uwazi na kuwa accountable. Kwa hivyo sioni muda si muda mtu mmoja atakimbia kotini na kushtaki serikali ikiwa kwamba kuna mtu ambaye hana nyadhifa ya serikali ambaye ametumia pesa za serikali kutembea kwenda katika nchi za nje. Na haitaenda Zubeda siku mbili siku tatu, utaiona kesi mahakamani, kwa sababu lazima mtu akwe appointed, barua itolewe, ujumbe utolewe kwamba huyu Omari sasa ameteuliwa kuwa nafasi fulani, iwekwe kwenye gazette notice, kama ni roving ambassador awekwe pale ndiye aweze kutekeleza yale majukumu. Pili, Raila Odinga hawezi weka kidole chake kama sahihi kwa mkataba wowote wa Kenya na taifa lolote, sababu pale chini lazima iandikwe Raila Odinga nafasi gani. Kwa hivyo hicho ndicho pengine kiko pale. Huenda ikakuwa pia tatu, katika sheria za Kenya rais ana uhuru wa kumteua mtu yeyote na kumtuma mahali popote, akafanya mkataba na akafanya mazungumzo na matayarisho hivi kwamba wale ambao wenye wako na nyadhifa watakapokwenda pale watakuwa kazi yao ni kuweka vidole. Rais mstaafu Moi alikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa marehemu Makto, Mr. Fix. Kazi yake ilikuwa ni kwenda kutayarisha mambo na kurudi, alafu wale ambao wana nafasi za serikali wanakwenda pale kuweka yale mazungumzo kwenye signature. Kwa hivyo pengine Raila Odinga ako kama yule Makto, Mr. Fix-It. Ndio maana alitumwa kule South Sudan akafanya Mr. Fix, mambo yanaenda shwari. Aende South Africa afanye mazungumzo, basi Wakenya waende pale kufanya kazi, wale wanatishwa tishwa. Lakini Zubeda, kitu ambacho naogofia kama wakili ni kwamba huenda hili swala likaingia kotini hivi karibuni. Tuangazie pembe nyingine. Mbona naibu wa rais hakwenda ng'ambo? Ile ninayokiona kutoka mwili, the posture and the body language ya naibu rais William Ruto, yeye ni kwamba anajua kwamba kura zitakazoamua nani atashinda kura mwaka 2022 hazitoki India, hazitoki Sudan, wala hazitoki pande hizo zingine zinazoitwa South Africa. Zile kura zinatoka Kenya. Ndio maana William Ruto yeye hako vichochoroni akitangatanga pale ambapo wale watu wana kura wa kumpigia. Je, ndio maana nimesema kwamba matayarisho ya Raila Odinga ni kama kwamba anajitayarisha kustaafu kutoka ulingo wa siasa mwaka 2022.
Na hapo ndipo ulitaka kumjibu mwenzako.
Naam, naam.
Mbona ukubaliani na hilo?
Sikubaliana naye kwa sababu wajua kakangu mkubwa, nafikiri mimi ndiye mkubwa, kakangu mkubwa yule anasema kwamba kwa heshima kubwa anasema kwamba William Ruto anajua kwamba kura hazitotoka India, hazitotoka Afrika Kusini na kadhalika. Nafikiri anakejeli Danstan Omari. Napenda niseme hivi, kura za Kenya, historia inavyotuelekeza, ni kura ambazo tangia siku za ukoloni zimekita katika misingi ya kikabila, na huu kabila umekuwa una viongozi wake hivi kwamba leo hii tupende tusipende, tukitaka kura kwa mfano ya kaka zetu wa Gema, lazima Uhuru Kenyatta azungumze. Tukitaka kura za kaka zetu Wajaluo, Raila Odinga azungumze. Za Waluhya hivyo hivyo, za Ukambani vivyo hivyo. Kwa hivyo sikubaliani na kakangu Danstan Omari kwamba huyu bwana Odinga hana lolote lake wakati huu, kwamba ikifika 2022 yoenda kustahafu. Mambo matatu. Jambo la kwanza, katika jumba hili la URP na TNA moto upo, na mwenyewe ashasema kwamba ukiangalia hulka ya Mheshimiwa Ruto anaona ashajua kwamba kuna balaa. Ikiwa Jubilee kuna moto, huo moto ukiangalia kwa sasa umejikita katika hiyo mirengo miwili, TNA na URP. URP kaka zetu wa Kalenjin, TNA kaka zetu wa Gema. Ndio ukweli huo, na wala si makosa ya jinai kuzungumza hivyo.
Mheshimiwa Odinga bado ana nguvu za kuwa ni mwenye kulazimisha nani atakayekuwa rais mwaka 2022. Si mtu ambaye tamkejeli anavyofanya kakangu. Pili, kwa sasa hivi kuna zimwi la ufisadi. Rais Kenyatta ashasema kwa vyovyote vile hili zimwi la ufisadi lazima linyongwe. Kaka zetu wa mrengo wa Europa washasema mkizungumzia ufisadi, tathmini ya maisha ya wafanyikazi wa serikali mwalenga Mheshimiwa Ruto, ambalo hawajui ni kwamba wamkosea huyo bwana. Maana ukisema kwamba tathmini ya maisha ya mlenga Ruto, maana yake kwamba Mheshimiwa Ruto ana maswali ya madhila na ufisadi ambavyo si sawa. Tatu, wanagema kihistoria wanafahamika kwamba si wenye kuheshimu ahadi, na historia yuko kochokocho. Kwa hivyo ni muhimu kwamba kuja mwaka 2022 wanagema wapate mwendani mwingine, na huyo mwendani atakuwa na Raila Odinga na wachache wa kujazia. Kwa hivyo kwa vyovyote vile vita vya kisiasa vipo mwaka 2022, Bwana Ruto ukiwa mrengo mwingine, Raila Odinga bila shaka atakuwa ni mwenye kuamua ni upande gani utakaozoa urais katika taifa. Kwa hivyo sikubaliani na kakangu Danson kwamba huyu Agwambo kafika wakati wa kujiuzulu.
Omari, kwa maneno machache tunapofunga kipindi, unapoangalia hizo ziara za Raila Odinga kule ughaibuni, umesema kwamba Ruto yeye mwenyewe ameangalia akajua kwamba hapa ndio kura ziko, kura haziko kule nje. Huoni hizo ziara endapo ni za kuleta kuonyesha ile picha ya utangamano upo nchini Kenya, huenda zikawa na athari zozote kwa Ruto wakati wa kutafuta kura mwaka 2022?
William Ruto ni mwanafunzi ambaye amesoma historia na aliona kwamba Kalonzo Musyoka alikuwa na hizo ziara kwenda ng'ambo kila wakati, wakati wa Kibaki. Wakati alipokuja alipata kwamba kura hazikuwa kule ng'ambo alikokuwa, kura zilikuwa hapa. William Ruto amegundua kwamba mimi afadhali nikae hapa ning'ang'anie hapa. Gideon Moi amesema mimi nitang'ang'ania hapa. Agwambo ameenda pale. Tatu, zile ziara zitasaidia Wakenya sisi kabisa, sababu Raila Odinga na connection zake katika nchi hasa za Afrika na ng'ambo ni za juu kabisa. Kwa hivyo kwa Mkenya sisi tutafaidika kabisa, kwa sababu huenda Wakenya wengi wakapata kazi, huenda masoko ambayo hatujafaulu kama Kenya kufunguliwa zikafunguliwa kwa sababu ya Raila Odinga. Kwa hivyo kwa minajili ya Raila Odinga taifa litafaidika. Kwa minajili ya Uhuru Kenyatta taifa litafaidika kutoka ndani na kutoka nje. Kwa hivyo mimi nakubaliana na rais kwamba wote watatu wafanye kazi pamoja, taifa liende mbele. Wale ambao wanajaribu kupinga ule mshikamano waambiwe kwamba ule mshikamano ni kwa faida ya taifa zima. Kwa hivyo mimi ule ambaye najaribu kuangalia kwamba kidogo hajaona kwamba taifa la songa mbele, amke leo angalie Zubeda. Taifa la songa mbele na taifa hili linasonga mbele kwa sababu viongozi wote wamekubaliana.
Halisongi mbele.
Shukran sana, shukran Omari, Alutalala ukubali, lakini muda umekwisha.
Binti Kananu, halisongi mbele vile. Masala yaliyokuweko kura zilipotibuka hayajasuluhishwa, ambalo hawa mabwana wawili wanatufanyia, wanatupatia panadoli kutibu saratani, halitowezekana. Na amani haimaanishi ukosefu wa vita. Amani yamaanisha kuweko na sheria, kuweko na ukweli na uaminifu na katika maadili ya taifa.
Naam.
Hamna amani, kilichoko ni utulivu. Mwaka 2022 iwapo yaliyotusumbua miaka hiyo yote hayatasuluhishwa, handisheki haitutupa amani.
Naam. Naam, na tutakuwa tukilijadili swala hili katika kipindi kingine kwa sababu ndio mkoko umeanza kualika maua. Mtazamaji, muda usio kwa mrefu na rejea na taarifa zaidi kwenye Dira ya Wiki, usiende mbali.